Mhurumia mwanangu.
Unamhurumia mwanangu sana.
Bana, sasa hilo begi lingetangulia.
Lipo hapo. Kinyago.
Tangulia. Peleke kwa.
Jamani, mtu ananiweka stendi.
Ili nikacheke cheke pale.
Niwekee sana, mnaniumiza.
Haraka haraka sije nikachelewa.
Jafe.
Mmoja usiniwekee stendi.
Sawa, semaje kwa upande?
Bana, kila mtu anatokea kwake.
Huku ni.
Eh.
Naam, ni vile kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikiwa tayari kimekwisha kutiwa nanga katika ardhi ya viwanja vya Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya safari ambayo inaelekea pale nchini Angola. Kumbuka kwamba mnyama Simba anakwenda kuumana vindaki ndaki na kutafuta walau alama moja ili aweze kujihakikishia kwamba anafuzu kuelekea katika hatua inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka kwa ndani ya kundi la mnyama Simba anayeongoza ni Constantine akiwa na alama zake 9, nafasi ya pili ikishikwa na mnyama klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wawakilishi vyema katika ardhi ya Tanzania wakiwa na alama zao 9, huku kwa nafasi ya tatu ikishikwa na Bravo Duma Queens wakiwa na alama zao 6, lakini nafasi ya nne ikishikwa na CS Sfaxien wakiwa na alama zao 0. Tayari CS Sfaxien ndani ya kundi la mnyama Simba amekwisha kuaga mashindano ya kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kilichosalia kwa upande wake ni kuhakikisha tu anakamilisha ratiba kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kwa ajili ya kujihakikishia kila mmoja anakuwa amekwisha kucheza michezo takriban michezo 6 ndani ya nyumbani na ugenini. Vipi kwa mnyama Simba Lunyasi? Mchezo wake wa kwanza alishinda dhidi ya Bravo Duma Queens bao 1, bao likifungwa na Jean Charles Ahoua, lakini kwa mchezo uliofuata aliweza kupoteza kwa jumla ya mabao 2-1 dhidi ya Constantine pale nchini Tunis, ambao goli lilifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala kwa upande wa mnyama Simba Sports Club. Lakini mechi ya tatu aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Sfaxien katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mechi ya nne akishinda bao 1 dhidi ya Sfaxien.